Mtu akisema uwapelekee washikaji zako ambao ulikuwa nao OMG zawadi ya viatu, Salmin Swag ungempelekea aina ipi ya kiatu na Young Lunya ungempelekea aina ipi ya kiatu?
Ah, okay. Okay, mmoja anajua nikimpelekea kidonge akatai.
Nani?
Hapo Lunya najua akila kidonge.
Lunya mwanao alipata dili la Sony huko. Watu wengi walimposti, lakini pia mmoja kati ya watu ambao watu wali expect kuona anapostiwa naye ni pamoja na wewe, lakini haukuweza kumposti wala kumtakia jema kuhusiana na hilo dili lake ambalo alilipata. Inakuwaje mwanangu, mwanetu na namna gani vipi? Alafu
Sisi ni wauni masela, tumetoka katika maisha magumu sana, tunatafuta. Kwa hiyo vitu vingine inabidi tukue kwenye fikra. Unajua mimi niko tofauti ya namna ambavyo ninavyoishi, but I'm always positive.
ukizungumzia makundi ya hip hop ambayo yamefanya vizuri huko nyuma miaka kadhaa, huwezi kuacha kulizungumzia kundi la OMG. Sasa kwa siku hii ya leo nipo na mmoja ambaye alikuwa ni muhusika wa kundi la OMG, Conboi. Bwana Conboi, mambo vipi?
Shwari, inakuwaje?
Fresh. Bwana, kuna siku moja mtu ashaye kuulizwa maana halisi. Ni nyinyi mliwahi kupost katika page yenu ya OMG? Nini mkauliza nini maana ya OMG? Watu walizunguka, watu waliumiza vichwa. Hivi leo mtuambie kwanza, maana ya OMG ilikuwa ni nini?
OMG ilikuwa ni simple kama lenyewe lilivyo. Oh my God. Basi kama ule mshangao kwamba wow.
Ilikuwa
Na ilikuwa ni kutokana na waliotupa hilo jina, ilikuwa wameona ule utofauti wa styles ambazo tuko nazo kila mmoja. Kwa hiyo kwa pamoja tulikuwa tunatengeneza kitu fulani cha tofauti ambacho kingeweza kumfanya mtu aseme oh my God, yani ashangae. Yeah, just like that.
nani alitoa hilo jina?
Aliyetugaia hilo jina ilikuwa Quick Rocka, lakini yeye according to yeye mwenyewe alisema kwamba alilipata kwa Nahreel. So shout out kwa wote man. Yeah.
Okay, mimi nataka nifahamu moja ya moment ambayo kiukweli wewe huwezi kuisahau. Kundi limevunjika na nini, lakini kuna baadhi ya moment ambazo mlikuwa nazo mlizifanya kama OMG. Nataka utuambie moment moja ambayo wewe kila ukifikiria waga OMG, OMG, oh my God.
Kwa ukweli moment ni zile za awali kabisa kwenye kipindi kile ambacho ndo tunafanya harakati zetu, sasa tunajitafuta. Kipindi kile kuna moment nyingi ambazo sisi wenyewe tunazikumbuka, zile za ugumu zile, unajua kuhaso zile hazitokagi, haziwezi kusahau. Kwa hiyo zile ndo zinajirudia sana, sijui mmepanda gari sehemu fulani mmeshushwa, au labda mlikuwa mnapanda daladala, ni ile ili kuwahi tu interview, sijui umenielewa, vitu kama hivyo. Kwa hiyo vitu ni vingi yani, mara mmelala studio, mmekesha, ni ile unajua back to back studio, afu hamtakiwi hapo studio kwenyewe mnapokesha. Yeah, man.
Kwa mmesha kupanda daladala mkashushwa.
Vitu kama hivyo yani, sio daladala mkashushwa, yani ishai unajua zile kama mabasi ya tour, afu unashushwa kwa sababu wewe hauhusiki, labda umejipendekeza kwa sababu unahangaika, vitu kama hivyo yani, ni unajua, au labda mmekesha studio mnafanya kazi afu umeme umeisha, afu hamwezi kulipia umeme, afu owner wa studio hawataki tena hapo studio, vitu kama hivyo.
Umetoa kazi yako juzi juzi hapa. Mimi nataka utuambie utofauti wa kazi yako hii ambayo umetoa sasa hivi na kazi zile ambazo ushawahi kuzitoa nyuma.
Utofauti kwa sababu tuna cha kwanza kwenye production wise, cha kwanza tunakuwa tumedevelop kwenye sound, kwa sababu kila siku tunajifunza upande wa producer mpaka msanii. Sisi ni watu wa kujifunza. Watu wanaona sasa hivi tumeamua kuwaonesha watu namna ambavyo mimi na Lufa tunavyofanya kazi kwa upana zaidi. Unajua, na mtu kama Lufa ni mtu ambaye anasoma sana, anapitia vitu sana. Mimi ni mtu ambaye napenda sana pia kujifunza. Unaweza ukagundua hata kwenye ile progress tumetoka kwenye Till I Die kwenda mpaka kwenye True Story tape mpaka kuja kwenye hii tape sasa hivi, lazima unaona ile Utofauti wa sound pia kutoka hata Till I Die. Mtu unaweza kusema kwamba you can't beat Till I Die bro, sijui umeelewa, lakini sisi tumeweza kwa sababu tunajua Till I Die ina mapungufu gani, Till I Die sound yake ilikuwaje na kuwaje, unajua zile tunaweza tukadevelop vipi, ijapokuwa ilikuwa ni classic song ambayo ya hip hop kutokea Bongo, sijui umeelewa, lakini sisi wenyewe tuligundua kwamba tunahitaji kudevelop vipi, tukadevelop kwenye sound na hii sound watu wanaweza wakaielewa vizuri kwa sababu kutoka kwenye wimbo wa kwanza hadi wa mwisho tumebase kwenye sound ambayo mtu direct kirahisi anaelewa kwamba ni walikuwa wana target mziki upi. Yeah.
Naona una home shoes shop. Idea ya kufanya home shoes shop ilitokea wapi? Maana Bongo watu wengi sana sio wasanii waga wafanyi hichi kitu.
E bwana, hii idea ni meneja wangu mimi, shout out kwake. Yeah, ni he's like a brother, he's like a, you know, he's my man. Unajua ni noma sana. Kwa hiyo shout out kwake, unajua yeah. Ni noma sana, be specific. Yeah, ndo hii hapa, na unaweza ukatupata kirahisi kwenye mtandao kama bespecific.255. Tunapatikana Instagram na mitandao mingine, lakini Instagram tuko available muda wote na unaweza ukatucheki. Unajua viatu vipo vya Kinyamwezi kabisa, vidonge, Wanyamwezi wanapenda vidonge. Sasa hivi watu wanapenda kula SB sana, unajua. Kwa hiyo hivi ni upande mwingine wa Conboi, lakini ni kitu ambacho watu wanakifahamu vizuri, kipo, unajua zile. So yeah man.
Okay, mtu akisema uwapelekee washikaji zako ambao ulikuwa nao OMG zawadi ya viatu, Salmin Swag ungempelekea aina ipi ya kiatu na Young Lunya ungempelekea aina ipi ya kiatu?
Okay. Okay, mmoja anajua nikimpelekea kidonge akatai.
Nani?
Hapo Lunya anajua akila kidonge
Kidogo kipi?
kidonge, yani kidonge wanaelewa Wanyamwezi nikisema kidonge. Unajua na Salmini, maybe I can do something for him. Naweza nika unajua Salmini mtu fulani Mnyamwezi official fulani, kwa hiyo naweza nikampa Nike fulani, Nike yeah, Nike fulani ile pale imepanda ya kizazi, au SB nyingine yoyote kizazi, hawezi kuchomoa. Yeah, hawezi kuchomoa.
Ndio vitu vyao hivyo mwanangu. Okay, Lunya mwanao alipata dili la Sony huko. Watu wengi walimposti, lakini pia mmoja kati ya watu ambao watu wali expect kuona anapostiwa naye ni pamoja na wewe, lakini haukuweza kumposti wala kumtakia jema kuhusiana na hilo dili lake ambalo alilipata. Inakuwaje mwanangu, mwanetu na namna gani vipi alafu?
Yani nikwambie kitu, mimi niko tofauti na hatuwezi kuwa sawa watu wote, unajua, na tushafika point ya kwamba tumeshakuwa watu wazima, unajua vitu vinaweza vikawa vinatokea kwa staili hii, staili ile, tunapambana, tunahangaika, ndo maisha, ndo utafutaji, sijui umenielewa, lakini deep inside our hearts still love, sijui umenielewa. Sisi ni wauni masela, tumetoka katika maisha magumu sana, tunatafuta. Kwa hiyo vitu vingine inabidi tukue kwenye fikra. Unajua mimi niko tofauti ya namna ambavyo ninavyoishi, but I'm always positive, sijui umenielewa. Na sina, naomba Mwenyezi Mungu aniepushe na negativity yoyote, hata ya kunichoma ile, sijui umenielewa, aniepushe nayo. Unajua naweza nikawa sionyeshi pengine kwenye mtandao chochote kile, siwezi kuonesha feelings zangu kwenye mtandao, siwezi kuonesha chochote kile kwa mtu yoyote yule, sijui umenielewa. That's me. Naweza nikapenda mtu nisioneshe, naweza ni that's my problem. Sijajifunza jinsi ya kuonyesha, cause it's like that, I don't just show it, sijui umenielewa. Kwa hiyo I'm different kind of person. Kwa hiyo always nawish kwa watu vitokee vitu vizuri Kwa kila mtu, kwa mtu yoyote mpambanaji. Afu especially watu ninawatambua, najua tulipotokea, najua watu wamepambanaje. Siwezi nikaweka chuki ambayo itanitafuna mimi tu mwenyewe. Sijui umenielewa. So it's love, it's been love. Yani maisha yote mwanangu. Kwa hiyo mimi ninachoombea watu wafanikiwe, naomba tufanikiwe. Unajua tutengeneze hela, tupate pesa, tusaidie familia zetu. Sijui umenielewa, na sisi tuwe na family na tusaidie watu wengine. That's all that matters. Lakini otherwise, yani watu wafikirie chochote wanachofikiria, mimi wala sijali. Yeah.
Nakubali. Kwa nini Clean Vision ya ngoma yako hii mpya haipo YouTube?
Kwa sababu unajua YouTube pale kuna namna ambavyo unatengeneza content yako ya age kuanzia watu wa age ngapi. Mtu yoyote ambaye anatumia YouTube ambaye anafungua video yangu lazima aanze ku miaka 16 na kuendelea. Sasa hapo 16 na kuendelea, sasa hivi lazima mtu awe anaelewa chochote ninachokizungumza. That's why nimeweka hivyo, lakini kuna stara ambayo kutokana na media zetu nini nini nini, kuna version ambayo special kwa ajili ya watu wa media na ndio tunashare nao sana pia, lakini ile specific kwa sababu kila mtu anaweza akafanya matumizi yake akaangalia private, si unajua? Yeah.
Okay, kwa hiyo kuna Clean Vision ambayo ya kushare kwenye media na nini ambayo wao wakiitaka inabidi watumie, lakini pia kuna ile pale ambayo iko YouTube ambayo yeyote anaweza katazama.
Yeah, na hilo swali ni zuri sana mwanangu. Asante sana hilo swali kwa sababu watu wengi wanapata shida pia namna ya kupata clean version zetu. Sisi hatushare kwenye mitandao yetu clean version. Clean version tunakuwa nazo special kwa ajili tu ya kushare. Kuna email kwenye kila profile yangu kwenye mtandao wangu, kuna email ya Conboi ya biashara. Hiyo email special kwa ajili ya kuwasiliana na watu kikazi kama hivyo, ku interviews pia, hata tunavo negotiate interview, tunavo andaa pia, manake lazima kuwe kuna hiyo version ambazo tunakuja kwenye kipindi au mtu hatuo kwenye kipindi na yeye, lakini tunamtumia hizo files. Kwa hiyo that's it man.
Wanao wa OMG uliokuwa nao, kuna ngoma ambazo wamezitoa na nini, ipi ambayo unaikubali kutoka kwa Salmin Swag?
Salmin Swag nakubali day one yuko na Lil Dwayne, noma. Noma, nakubali hadi ngoma zake zingine hata hazijatoka. Ni noma sana. Yeah, nakubali wote, nakubali. Yeah, nakubali sana.
Kwa Salmin kabla hajatoa ngoma yake lazima akusikilizisha.
Na kwa sababu hatupo karibu, unajua hatukai pamoja, lakini kuna namna ambavyo napata bahati labda umekutana naye au kuna hizo ambazo mnahitaji kushirikiana. Yeah.
Na kutoka kwa Lunya
Anafanya kazi nzuri, ametoa recent project kali, vitu vingi. Noma, noma, crazy bro.
unaweza ukashuka nao kidogo.
Yeah. Nas, ah man, nah, lakini ni noma, ni noma. I can tell the vibe is right bro. Yeah. No.
Nakubali sana mwanangu. Sasa mi nataka najua tayari ushakuwa kwenye mapenzi na nini huko kati, unaona? Nataka sasa uambie wana tukio lipi ambalo ushakutana nalo kwenye mahusiano ambalo wewe mwenyewe kila ukikumbuka unasema come on man.
Matukio yapi? Matukio mengi kwenye mahusiano mwanangu, sio poa, sio mazuri, mabaya, yani yanakuwaga tu ni shazi. Sasa sijui wewe what you want me to say.
Mimi nataka ile ambalo lilikuumiza kichwa.
Lililoniumiza kichwa. Eh bwana, mimi niliumia kichwa, nilimpoteza girlfriend. Najua nilikuwa nimemzoea, nilimpoteza, iliniumiza kichwa, unajua, kwa sababu yeah, yani alikuwa yeah, ni kitu ambacho siwezi kusahau kirahisi.
Ilikuwaje, alifariki ama kuna mwana alikuja akamchomoa?
Alifariki. Yeah, alifariki. Kwa hiyo yeah man, rest in peace kwake. Yeah.
Okay, asante sana mwanangu. I appreciate man.
Much love.